E bana, ama kweli kile lenye mwanzo lazima lije kuwa na mwisho. Hayo yalikuwa ni maneno ya wahenga ambayo waliyazungumza kutoka kipindi hicho, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinajionyesha kwamba lazima kila linaloanza lifike muda litakuwa linaisha, au sio bana? Na jambo hilo linajidhihirisha ambapo leo aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club hapa Tanzania ajulikanaye kama Mo Dewji ameamua kujiengua kuwa mwenyekiti au ameamua kuiachia ngazi hiyo na kumteua aliyekuwa makamu wake kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu hiyo. Jambo hili linaweza likawa ni zito sana kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, hususan mashabiki wa Simba, kwa sababu hawakutegemea kwamba ndani ya kipindi hichi inaweza ikawa ndo mwenyekiti huyo anaamua kujitoa katika ngazi hiyo. Lakini yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza na kusema kwamba sio kwamba anaondoka Simba moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya sababu ambazo zimemfanya step down kutoka kuwa mwenyekiti na kubaki tu kuwa mwekezaji. Sababu kubwa ambayo ameizungumza ni kwamba yeye ni mtu wa kusafiri sana, mara nyingi yupo nje ya nchi, so na mwenyekiti wa club au mwenyekiti wa bodi anatakiwa all the time awepo, kwamba maendeleo ya timu anatakiwa pia au anayaobserve akiwepo. Umeona bana? Sasa ameona mtu ambaye anaweza ikawa karibu na klabu ni aliyekuwa makamu wake, ndo akaamua kumpatia hiyo nafasi. Umeona bana? Lakini pia ikumbukwe kwamba tangu Mo Dewji amekuwa ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba, amekuwa na mafanikio makubwa sana katika klabu hiyo, kwa sababu ameweza kubeba ubingwa mara 4 mfululizo wa VPL Tanzania, lakini pia ameweza kuipeleka klabu ya Simba katika robo fainali ya klabu bingwa Afrika CAF, au sio bana? Sasa fumbo linabaki kwa mashabiki wa Simba katika neno ambalo limeandikwa kwenye jezi mpya ya Simba, lile neno limeandikwa Mo 29. Umeona bana? Leo ni tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2021 na ni siku ambayo Mo ametangaza rasmi ku step down kutoka katika ile ngazi ambayo alikuwepo na kumwachia aliyekuwa makamu wake. Lakini pia ukiangalia kwenye ile jezi, nyuma ya ile jezi upande wa mgongoni imeandikwa Mo 29. Sasa watu wengi wanafikiria ni je, ni kwamba Mo alipredict kwamba itafika tarehe 29 then nita step down au itakuwaje? Lakini kila mmoja na mawazo yake kuhusiana na hilo swala. Je, wewe kwa upande wako inakaaje? Unafikiri ni kwamba Mo kuamua kudesign ile neno Mo 29 alifikiria na aliplani kwamba ikifika tarehe 29 basi mimi nita step down au itakuwaje? Just drop your comment. Call me Pablo, this presenter in town, the one and only, na hii ni Unisport kutoka hapa Uni Media. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike, au sio bana? Ciao.